Kubali kusikia maombi yetu, utubariki kwa neno lako. Nena pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana asifiwe. Keti chini tafadhali. Wakristo wote ambao wamekusanyika hapa wa kanisa letu la Emmanuel Nasokol, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu. Bwana asifiwe. Swali ambayo nataka niulize leo, je, utajuaje mtumishi wa Mungu? Je, wewe utajuaje huyu kweli ni mtumishi wa Mungu? Wakati mwingi watu wanafikiri ya kwamba mtumishi wa Mungu atajulikana kwa mavazi yake ama vile anavyotembea au kwa cheo yake. Siku moja nilikuwa bado mwanafunzi wa college, nilikuwa bado nasomea kuwa mchungaji. Mimi nikaona mtu ana kola kama yangu na nikafurahi sana, nikaenda kumsalamia, nikamwambia habari mtumishi wa Mungu, mchungaji. Akaniambia usiniite mchungaji. Mimi nikashangaa nimuitaje? Akaniambia mimi niite archdeacon, kwa sababu mimi nasimamia wachungaji wote kwa area hii. Mimi nilikuwa mwanafunzi wa shule, nikashangaa. Lakini kitu kimoja, yeye ambaye nilimsalamia hajui, lakini mimi bado nakumbuka. Siku moja nikakuwa archdeacon wake na nikakumbuka ya kwamba kumbe cheo sio utumishi. Utumishi ni kunyenyekea. Je, utajuaje mtumishi wa Bwana? Siku moja nilikuwa curate wa parokia ambaye inaitwa Good Shepherd Kibomet. Vicar in charge alikuwa anaitwa Elkana Osibu. Jumapili tulisahau, sijui kwa nini tulisahau, lakini tulisahau. Ilikuwa inanyesha na watu wakaingia na matope kwa kanisa. Siwezi kusahau, mke wa mchungaji alikuwa anafanya kazi mbali, na siku hiyo Tuesday mchungaji akanituma niende nifungue kanisa, nione kama kanisa ni safi, kwa sababu baba askofu alikuwa na fellowship na wachungaji. Tulikuwa na fellowship na wachungaji wa kila archdeaconry, na mchungaji wa parokia hiyo ndio alikuwa akihubiri, na ilikuwa Tuesday hiyo. Akanituma nimletee report kanisa inakaaje. Mimi nikafikisha report nikamwambia mchungaji, kanisa ni chafu ya kupindukia. Siku hiyo hakukuwa na mobile ya kuita Wakristo, hata hakukuwa na caretaker, hata mama mchungaji ameenda kazini. Sasa watu ambao wamebakia ni pito leo deni, na wote wako na makola, na kanisa ni chafu. Je, tuliitwa kuwa mapadri ama tuliitwa kuwa watumishi? Ninakuambia siku hiyo ilibidi kola iteremke chini, tukakunja longi na mashati na tukaosha kanisa. Na baada ya kuosha kanisa, kitu cha kwanza hakuna mtu alijua. Kitu cha pili, hatukubadilika kuwa mapadri, lakini tulikuwa tumepata kitu kubwa zaidi. Tulijifunza sisi ni watumishi. Somo letu la kwanza ambaye mtumishi wa Mungu Leirida Lokolia ametusomea vyema inaongea kuhusu Matorindet Aktororot, mtumishi wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Isaya, iko wimbo nne za mtumishi wa Mungu, na Isaya 50:4-10 ni kati ya hizo nyimbo tatu za mtumishi wa Mungu. Hey, Mtumishi wa Mungu ni nani? Jambo la kwanza, mtumishi wa Mungu ni Isaya mwenyewe. Jambo la pili, mtumishi wa Mungu hakuwa Isaya peke yake, hata wana wa Israeli walikuwa watumishi wa Mungu. Zaidi, mtumishi wa Mungu alikuwa ni Yesu Kristo aliyekuja kufa msalabani kwa ajili yetu. Halafu mwisho, sisi sote ambao tuko hapa, sisi ni watumishi wa Mungu. Leo nataka kuongea kuhusu nguvu za mtumishi wa Mungu. Hey, nguvu za mtumishi wa Mungu inatoka wapi? Kuna watumishi wa Mungu wanaenda kutafuta nguvu kule Mombasa, hata wengine wanaenda Nigeria, na hata wengine wanatafuta nguvu kutoka pali mbalimbali. Wanasema kuko na askofu mmoja wa kanisa ambaye si yetu, lakini anaitwa Episcopal Anglican Church. Anasema kulikuwa na mtumishi ambaye ana nguvu, akiwa na hiyo kitambaa yako akuwekee, unaanguka chini. Na yeye hiyo kanisa la Anglican ya Episcopal wakamwalika kuhubiri, na walipomwalika kumhubiri wakamkaribisha kwa vestry kama Waanglikana, wakamwambia karibu sana. Akamwambia, wapendwa, muniache niongee na Mungu wangu, nyinyi mwende nje kidogo. Askofu na wachungaji wenye walikuwa hapo wakasema, kama mtumishi ameuliza aongee na Mungu, sisi tutoke twende nje. Wakatoka wakaenda nje. Walipokuwa wametoka kwenda nje, wakakaa dakika 10, mtumishi atoke. Dakika 15, na unajua Anglikana na masaa, ndio unaona gogo anafika saa 4 kamili. Unajua saa 4 kamili ndio kengele ilikuwa inalianga Uingereza ya ibada ya Kianglikana kuanza. Sasa imefika saa 4, kengele imepigwa, huyu jamaa kuja. Sasa wakasema tufanyaje? Wakasema tu twende tusukume hii vestry, twende tumwambie saa imefika, twende kwa ibada. Waliposukuma vestry wakapata maajabu hawajawahi ona. Wakaona alikuwa na kitambaa na mizizi na vitu tofauti na anafanya maneno tofauti. Askofu na wachungaji wakashangaa, kidone. Wapokoto wakisema kidone wanasema nini? Tufanye nini na huyu mtu tumempata na kitambaa hii? Wale wachungaji ambao walikuwa wadogo wakasema huyu jamaa tumkataze asihubiri, tumfukuze. Wakakuwa na canon mmoja mzee akasema turuhusu yeye ahubiri, lakini hii kitambaa awache kwa vesti. Baada ya ibada akuja achukue kitambaa yake na mizizi yake aende. Wakakubaliana, hata askofu akakubali, wakaimba wimbo, wakalete mpaka mbele, wakapatie kiti. Wakati aliposimama kuhubiri kwa pulpit bila kitambaa, akazimia papo hapo. Ilibidi akabebwa mpaka kwa vesti. Alipofika shika kitambaa yake kiso, akapona. Lakini askofu akasema chenye ilifanyika siku hiyo hata hakuna mchungaji alihubiri, wote wameshtuka. Ni Mkristo mmoja alisimama kutoka hapo chini na akahubiri Injili na watu wakaenda nyumbani. Leo nataka tuangalie, je, nguvu za mtumishi wa Mungu inatoka wapi? Jambo la kwanza, nguvu za mtumishi wa Mungu haitoki kwa mavazi, haitoki kwa gari. Wenyewe wanasema watanunuliwa gari ndio watakuwa more powerful. Jana nimeandika kwa Facebook nikiwaonyesha vile mchungaji alitembea huko Chepkapecha. Nikauliza swali hii, mimi najiitanga padri wa mashambani. Padri wa mashambani, je, anunuliwe gari ama pikipiki ama baiskeli ama aruhusiwe aendelee kutembea? Kwangu haijalishi. Mtumishi wa Mungu, kitu cha kwanza, nguvu zinatoka kwa Mungu, kwa sababu aliitwa na Mungu na akatumwa na Mwenyezi Mungu. Kila wakati jua ya kwamba nguvu za mtumishi wa Mungu zinatoka kwa Mungu. Ni Mungu peke yake ndiye anamtuma, ni Mungu peke yake ndiye anamuongoza.
Kila siku wewe ukiwa mtumishi wa Mungu, kila mtu hapa ni mtumishi wa Mungu, wacha nguvu zako zitoke kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Hata ukiwa peke yako uko na nguvu za Mungu. Nguvu zako hazitoki popote, zinatoka kwa Mungu aishie na Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Jambo la pili, mtumishi wa Mungu nguvu zake zinatoka kwa yale ambaye anasikia, zinatoka kwa masikio yake. Huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Isaya. Yeye alisema, ninasikia neno la Mungu kila siku. Ninaomba ya kwamba ujue nguvu zako kama mtumishi wa Mungu inatoka kwa kusikia neno la Mungu. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Wakati mwingi tunasikianga fitina, tunasikia siasa, lakini tumekosa kusikiliza neno la Mungu. Biblia inasema siku ya mwisho utakuwa na njaa. Sio njaa ya chakula, bali njaa ya neno la Mungu. Wacha nikwambie, wakati mwingi Wakristo wengi verse ambayo wanajua ni mbili peke yake, zingine zote hawajui. Ukienda huko kwetu wanajua tu John 3:16 peke yake, maneno mengine hayajui kutoka kwa Biblia. Neno la Mungu haliko ndani yao, wanasikia maneno ya dunia hii, siasa tunasikia sana, na hata wakati neno la Mungu linahubiriwa kanisani ni rahisi mtu kulala. Mungu atusaidie kila siku tujue nguvu yetu inatoka kwa kusikiliza neno la Mungu. Wakati mwingi ukisikia maneno ya watu unavunjika moyo. Ukisikiliza maneno ya watu unakosa njia. Lakini ukisikiliza neno la Mungu unatiwa moyo na unaendelea na safari. Mungu atusaidie kila siku tusikilize neno la Mungu. Nguvu za mtumishi wa Mungu inapatikana kwa masikio yake, anasikia neno la Bwana. Nataka kusema ya kwamba ni neno la Mungu ndio linaokoa. Nilienda kuhubiri siku moja kule kwetu Cheptais. Nilikuwa na miaka 18 na nilihubiri hata nikafikiri hakuna mtu alisikia. Baada ya crusade hiyo, nilihubiri kwa crusade. Mama mmoja akaniambia, mchungaji, nilikuwa naenda kujiua leo, lakini kuna nguvu kwa kusikia neno la Mungu. Siendi kujiua tena, naenda kuishi kwa amani. Bwana yangu amenitesa, nimesumbuka, kwetu ni Meru, nimeolewa huku Mount Elgon. Na hata nilikuwa nimefika mwisho, lakini niliposikiliza neno la Mungu nikapata matumaini, nikatiwa moyo na nikaendelea na safari. Hata leo hapa Nasokol kwa hii ibada, kuna wengine saa zingine wamevunjika moyo, na wewe ni mtumishi wa Mungu, saa zingine unajiona ya kwamba wewe sio kitu. Katika kusikiliza neno la Mungu utatiwa moyo na utaendelea na safari ya kwenda mbinguni. Sikiliza neno la Mungu kama umechoka, kama umesumbuka, kama umelemewa na dhambi. Tukisikiliza neno la Mungu tunatiwa moyo. Mungu atusaidie leo tukubali kusikiliza neno la Mungu. Kuna maneno mengi ambayo unaweza sikiliza, lakini ukisikiliza neno la Mungu utapona katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu nguvu yake ni kupitia kwa masikio kusikia neno la Mungu. Jambo la tatu, nguvu za mtumishi wa Mungu inaonekana kupitia kwa mdomo wake. Yeye anaongea neno la Mungu. Nataka kusema ya kwamba maneno yenye tunaongea kwa mdomo ina nguvu, inaweza kujenga au kubomoa. Nasikia kuko na hao wenye wanaitwanga watoto misa wa Catholic. Mtoto misa wa Catholic alikuwa akibeba hizo vitu za meza ya Bwana. Watoto wawili na ni pahali tofauti. Mwingine alibeba hizi vitu za meza, hizi za meza ya Bwana akamwaga divai. Mchungaji mwenye alikuwa hapo Akasema wewe ni bure kabisa, usiwahi kurudi tena kwa hii kanisa. Na huyo mtoto alienda. Baadaye akakuwa mtu anaitwa Empire Tito, kiongozi wa Yugoslavia, na yeye hakuamini neno la Mungu na alisumbua kanisa. Kwa nini? Kupitia kwa maneno aliyoyasikia. Nataka kusema ya kwamba mtumishi wa Mungu, maneno ambayo anatoa ni neno la Mungu la kutia moyo, la kuongoza, si kuvunja watu moyo. Pia kuko na mtoto misa mwingine pahali pengine wakati huo, naye alipokuwa akibeba hizo vitu akaangusha na akamwaga wine. Na najua Wakatholiki imani yao na hata yetu katika ushirika utakatifu tunaheshimu. Huyo mchungaji akaenda akimuona akilia na akapanguza machozi yake, akamwambia, ingawa umefanya makosa, lakini utakuja kuwa mtumishi mkubwa. Yeye akaamuka na mwishowe akawa kardinali wa kanisa la Katoliki. Kwa neno, mtumishi wa Mungu, maneno ambayo anasema ndio nguvu yake. Sema neno la Mungu. Hata mama kwa watoto, sema neno la Mungu, sema neno la baraka na watoto watainuka. Wakati mwingi nikihubiri, mchungaji hana mamlaka yote na nguvu yote isipokuwa neno la Mungu. Kwa neno la Mungu watu wanaokolewa, kwa neno la Mungu watu wanaponywa, kwa neno la Mungu watu wanatiwa moyo kujenga kanisa. Nguvu za mtumishi wa Mungu inapatikana kwa neno la Mungu. Hata leo naomba ya kwamba upokee chenye Mungu alihitaji kutoka kwako. Isaya anaandika, yani kwa kinywa chake anaongea maneno ya kutia watu moyo. Watumishi wa Mungu kama Paulo na wale waliotutangulia, hao walijulikana, nguvu yao iko kwa neno la Mungu. Hata unaweza kuwa na gari, unaweza kuwa na mavazi mazuri, lakini kama neno haliko, hakuna nguvu. Nguvu inapatikana kwa neno. Ukiitwa kwa ushirika, kila mmoja wetu ni mtumishi wa Mungu, jua ni kwa neno la Mungu ndio unabadilisha watu. Ni kwa neno la Mungu ndio watu wanatiwa moyo, na ni kwa neno la Mungu ndio kazi inaendelea. Wakati mwingi nimeenda pahali, siku moja tulienda Alale na ndugu Peter na dada yetu Selina, walikuwa wametuomba to break the ground, waanze kujenga, na hawakuwa na fedha. Basi mimi nilipohubiri nikawaambia, mimi najua hatuna fedha ya kutosha, lakini Mungu atafungua milango na madirisha, kwa mwaka mmoja hii jengo itakamilika. Na kweli Mungu akaguza watu Kenya na mbali, hiyo jengo ikakamilika. Sijawahi kurudi huko tena, lakini najua kuna nguvu katika neno la Mungu. Ndiposa mtu mmoja akamwambia Yesu, sema neno moja na mtumishi wako atapona. Na leo mwambie Yesu aseme neno moja na wewe utapona, na wewe utabadilika, na wewe utaokolewa, na wewe utadumishwa. Nguvu za mtumishi wa Mungu inajulikana kwa neno la Mungu. Jambo la nne, nguvu za mtumishi wa Mungu inajulikana kwa kutenda mapenzi ya Mungu. Kila siku tenda mapenzi ya Mungu. Niliwaambia saa zingine majaribu ni mengi dunia hii. Siku moja nilipanda matatu na nilikuwa na shilingi 100 peke yake, na mimi niko kwa matatu. Ninatoka Kiminini, nilikuwa mchungaji wa Kiminini, naenda town. Nikajua Finje itanipeleka siku hiyo, fare ilikuwa 50 bob kwenda, 50 bob kurudi. Lakini mtumishi wa Mungu, kuna majaribu ya kutenda mapenzi ya Mungu. Basi nikapatia, unajua ukiwa na shilingi 100 peke yake, ukiingia kwa gari, kitu ya kwanza unalipa hiyo pesa, ili chochote ikitokea umelipa. Yaani mmetokana na kondakta.
Mimi nikalipa 100 bob yangu nikampatia. Kondakta badala ya kunirudishia pesa haraka akachelewa. Siku hiyo tulikuwa tunapitia district ndio tuteremke chini KFA ndio tukuje hivi. Badala ya kunirudishia tu 150, saa zile tunashuka hapo karibu district, akanipatia 450. Karibu niseme Mungu amejibu maombi yangu. Na unajua majaribu inatokea, unaona nyama hapo utakula, na unaona hapo matumbo, na hata baadaye utarudi na kakitu nyumbani, lakini sio mapenzi ya Mungu. Yaani nakwambia, nikasema hii pesa nikiingiza kwa mfuko majaribu itaingia. Nikasema wacha nitoe nimrudishie. Nikaambia ndugu yangu boss, ingawa umelipa 450 lakini 50 tu ndio yangu. Akaniambia asante sana. Nilifikiri atanirudishia kitu. Hakunirudishia kitu, akaacha padri kafu na nyarili yake na finje yake tu peke yake. Mimi nikashuka na nikatembea Kitale. Wakati nilipokuwa nikitembea pale kwa town, nikakutana na Mkristo mmoja marehemu sasa, anaitwa Chris Mulungi. Akaniambia, padri, sijakuona muda mrefu, wewe ni mzima? Ndio. Unaendeleaje? Sawa sana. Akaniambia, mchungaji, simama hapa dakika moja. Mimi nikasimama. Akaingia. Siku hiyo hata hatukuwa tumejua ATM ni nini. Padri hakukuwa na account ama chochote. Nikaona nimesimama, mimi nikasimama kama post, sijui anaenda kufanya nini. Nikaona akaenda kufinya kwa ukuta na akaniletea shilingi 1000. Nikasema ni afadhali nipate 1000 ya baraka kushinda kupata 400 ambaye si ya mapenzi ya Mungu. Mtumishi wa Mungu, fanya mapenzi ya Mungu. Kama unauza maziwa, uza maziwa peke yake. Mkristo mmoja aliniambia, mchungaji, niombee. Alikuwa anatembeza maziwa. Nikamwambia, kwa nini nikuombee? Akaniambia, mchungaji, nimejaribiwa hata hii nimechanganya na maji kitambo. Sasa ningeomba ama nisiombe? Nikaomba Mungu amuongoze na kumsaidia. Lakini huyo mama hata watoto wake mwisho alienda kuwa chokora. Wakati unakosa kutenda mapenzi ya Mungu, unajiletea laana na kusumbuka. Mtumishi wa Mungu, fanya mapenzi ya Mungu, hata kama mapenzi ya Mungu itakufanya wewe kuumia. Fanya mapenzi ya Mungu, endelea kuhubiri Injili milimani na mabondeni, hata kama hiyo mapenzi ya Mungu itakufanya uaibishwe. Wanasema ya kwamba huyu mtumishi ndevu yake ilitolewa na hata akapigwa na kujeruhiwa kama Yesu Kristo msalabani, lakini yeye aliendelea kutenda mapenzi ya Mungu. Majaribu tunakutana naye kazini, majaribu tunakutana naye nyumbani, hata kuna majirani wanakuchokoza, lakini usiseme stupid in Jesus name. Hata unajua naweza kukutusi. Biblia inasema ukipigwa kofi upande huu geuza. Niliangalia mwingine kwa gari alikanyagwa na alikuwa akisema ni Mkristo. Nikasikia akasema stupid in Jesus name. Mimi naweza kukutukana. Hata kama mimi ni Mkristo naweza kukutukana. Akasahau mapenzi ya Mungu ni ya kwamba inastahili usamehe. Mapenzi ya Mungu ni hata unaweza kataliwa, lakini tenda mapenzi ya Mungu. Nguvu za mtumishi wa Mungu inaonekana kwa kutenda mapenzi ya Mungu. Mwisho nikimalizia, nguvu za mtumishi wa Mungu inaonekana wakati Mungu anakusaidia. Ni vizuri kila siku ukubali kusaidiwa na Mungu. Unasaidiwa na Mungu wakati anatupa wokovu. Unasaidiwa na Mungu tukitafuta uponyaji. Naomba Mungu akusaidie kama yule mtumishi alisaidiwa na Mungu. Kama kuna kitu inakusumbua, ni ya kwamba mtumishi wa Mungu atajulikana kwa kusaidiwa na Mwenyezi Mungu. Nikimalizia, nataka kuambia kwamba kulikuwa na mama alitokwa na damu miaka 12. Na yeye alienda kutafuta msaada kwa waganga na madaktari, lakini walichukua pesa zake na wakamwachia shida yake. Wakati mwingi ukitafuta msaada kwa wanadamu hautapata.
Lakini siku moja akasema, ninamwendea Yesu Kristo, na nikifika kwa Yesu Kristo kwa imani, nikiguza vazi lake, yeye atanisaidia, damu itaacha kutoka. Hebu angalia huyu mama akitoka nyumbani, mtumishi wa Mungu, watu wangemchekelea na kumwambia, we mama, unaenda wapi hadharani? Hata wewe unaweza lete aibu, na damu ikitoka mbele ya watu si ni aibu ya kutosha? Wewe mama, kaa nyumbani. Lakini huyu mama akasema, ni Mungu ndio nataka anisaidie. Watu wanaweza kukuzuia, lakini waambie ninaenda kutafuta msaada kwa Mungu. Hebu angalia, kulikuwa na umati mkubwa, hata watu wengi wakiwa, haimaanishi wote watapata msaada. Ni wale ambao wako na imani. Kuguza vazi la Yesu Kristo kwa imani ndio utapata msaada. Huyu mama akaguza vazi kwa imani, na Yesu ambaye ni msaada wetu, hakuna neno lisilowezekana kwake. Ukimguza kwa imani utapokea uponyaji, na ukimguza kwa imani anafungua njia. Huyu mama damu ikaacha. Alikuwa ameenda akikunjana na aibu, akasimama akistarehe. Yeye alikuwa ameenda akisumbuka, roho yake ikapata amani. Alikuwa amekataliwa, sasa atakubalika. Na Yesu akageuka akasema, ni nani amenigusa? Wanafunzi wake wakasema, watu wengi wamekugusa. Lakini yeye akasema, kuna mama amenigusa kwa imani. Huyo mama akasimama akamwambia, mama, imani yako imekuponya. Leo kuna mtu ambaye atarudi nyumbani, imani yake imemponya. Kuna mtu atarudi nyumbani, chenye imemsumbua itatatulika. Kuna yule ambaye atarudi, Mungu akiwa msaada wake. Sasa nataka kuomba pamoja nawe. Leo nakukumbusha, niliongea kuhusu mtumishi wa Mungu. Nguvu za mtumishi wa Mungu inatoka kwa Mungu. Hata leo nguvu itatoka kwa Mungu. Kitu cha pili, mtumishi wa Mungu, nguvu inatokea kwa masikio. Leo umesikia neno la Mungu, imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Jambo la tatu, mtumishi wa Mungu, nguvu inatoka kwa neno la Mungu. Pia nguvu inatoka kwa kufuata mapenzi ya Mungu na kwa kutafuta msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nataka niombe pamoja nawe. Kama unahitaji niombe pamoja nawe, sitaki kujua ni nini, Mungu anajua. Naomba kwa imani usimame, na mimi nitakuweka mbele za Bwana ya kwamba Mungu akutendee, na ukirudi nyumbani urudi amekutendea. Yeye hakuna neno lisilowezekana kwake, na yeye ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Baba mwema, umeita watumishi wako leo, umetufundisha nguvu zetu zinapatikana wapi? Zinapatikana kutoka kwako. Pia zinapatikana kwa kusikia neno la Mungu. Leo tumesikia umeongea pamoja nasi kwa namna ya kipekee. Pia Baba Mwenyezi, neno lako limenena pamoja nasi. Tunahitaji kutenda mapenzi yako. Pahali ambapo tumekosa kutenda mapenzi yako, utusamehe. Baba mwema, tunahitaji kukupokea wewe. Pia Baba mwema, tunahitaji msaada wako. Wengi wanasumbuka na kulemewa na hata wengine wamevunjika moyo. Baba mwema, tembelea watu wako, na wakirudi manyumbani ukiwa umewatendea na washuhudia kwamba kweli kuna nguvu wakinyenyekea kama watumishi wako. Utubariki na utuongoze, nena pamoja nasi, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.